Jumla ya raia 20 kutoka Burundi wamekamatwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania wa Namanga baada ya raia hao kuhofia usalama kutokana na machafuko yanayoendelea nchini Burundi.
Raia hao ambao kati yao saba ni watoto wanaodaiwa kuingia nchini Disemba 8 mwaka huu kupitia mpaka wa Kabanga mkoani Kagera, wakitokea nchini Burundi ambapo walifanya taratibu zote halali za kuingia nchini kama raia wa kigeni, lakini baadaye waliamua kusafiri mpaka mkoani Arusha kwa lengo la kutafuta namna ya kuingia nchini jirani ya Kenya, ambako kwa mujibu wa maelezo yao waliona Kenya ni mahali salama zaidi kuliko Tanzania.
Yaani kila mtu iko Bujumbura, unakutana iko na begi yake alishatayarisha kabisa kwa juu, muda wowote unatoka unakimbia, haujui kama utarudi nyumbani. Hata ukienda kazini haujui kama watoto utawakuta. Kila siku wanaogota mauti asubuhi. Hiyo ndio tatizo tunalo.
Afisa uhamiaji mkoa wa Arusha Ndelemo Mwakipesile amesema kuwa raia hao kwa taratibu za kiuhamiaji hawana kosa kwani waliingia Tanzania baada ya kukamilisha taratibu zote za uhamiaji na kwa sasa watarudishwa mkoani Kigoma katika kambi za wakimbizi wilayani Kibondo.
Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa na pasipoti zao, upande wa Tanzania uhamiaji waliwagongea muhuri ya kutoka kwenda Kenya. Walipofika upande wa Kenya, baada ya kuhojiwa, walijieleza kwamba wao ni wakimbizi, kwa hiyo wanataka kuwa wakimbizi nchini Kenya. Kwa hiyo kwa maana hiyo, walipoulizwa kwa nini hamkuwa wakimbizi Tanzania, wasema kwamba Tanzania huwa wanaturudisha kwetu, kwa sababu miongoni mwao kuna wengine ambao wamewahi kukaa kwenye makambi yetu kama mara mbili tatu hivi.
Burundi imekuwa katika hali ya machafuko kufuatia rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza kukataa kuachia madaraka na kuamua kugombea awamu nyingine ya tatu kinyume na katiba ya nchi hiyo. Fauzia Yusuf, Channel 10.